Welcome again, welcome again. People say I'm talking bad. People say natoa maneno kali kali, maneno chafu chafu. Si maneno chafu chafu, mwambie watu kweli. Watu wa YouTube wanapenda matusi. Watu wa YouTube unatakikana waongelesha kama unawapiga. Hawataki ukweli. Ikianza kupeweka vitu ya ukweli hapa itapata tu mtu mmoja melaka. Lakini ikianza kupata vitu puzi hapa, wanajaa hapa. Hata nikianza kutoa nguo alafu nijipige video, watakuwa na watch mara 10 mara 7. Hata wengine wako wanalala, wakakuwa na sambaza kila mahali. Lakini ukisema kitu ukweli, wewe na mama yako, wewe na sister yako, wewe na mtoto wako ndio una watch. Oh, wewe peke yako ndio una watch. Haya, inasemekana hivi. Sifuna mwenyewe senator anasema hivi, senator wa Nairobi anasema it is okay to call your MPs over finance and Harambees. Now you need to normalize calling them need to normalize calling them with your express instruction on how to vote on special bill, specifically bill. Oh, anasema hivi, anasema President William Ruto obvious anapenda kuita ma MP wake kwa Harambee House ili wa discuss bile watapitisha bill au bile watavotia hii bill kulingana na bile anataka. Endo waite wapasi bill wasipasi ni sauri yenu. Yes, Sifuna anasema hivyo. Unaitanga wao kupitisha mabili hapa. Ita hata hawa tena kwa hii bill wapasi au waangushe. Ni yenyu, si serikali ni yenyu. Sisi hatuna kelele, sisi hatuna mdomo, sisi hatuna maneno. Na raundi hatutaki maandamano ya kugawa, hatutaki maandamano ya vitu rudi chini. Tunataka maandamano Wajaluo tukue na nchi yao, watu wa Coast wakuwe na nchi yao, watu wa West wakuwe na nchi yao. Hiyo ndio maandamano tunataka, na hiyo ndio maandamano tunataka kuona. Lakini maandamano sijui unga umepanda bei, sisi sukari imepanda bei. Hizo ongeza, hata unga sasa hivi weka 1000. Sasa hii unga natakana kilo moja weka 1000 William Ruto. Ndio tulipe deni ya China, ndio tupate pesa ya kuongoza nchi. Ongeza hizi vitu. Maziwa sasa hii weka 500. Ndio sasa hii watu wakule vizuri, ndio tupate pesa ya kulipa deni. Hakuna maandamano tutafanya sijui unga imepanda, sijui sukari imepanda, sijui chumvi imepanda. Hiyo ni upuzi, hiyo ni kumbafu, hiyo ni kitu ambayo hatuwezi fanya. Na sasa kitu kama hiyo hatutekelezi wala hatuna nao haja ya kutekeleza. Kitu tunasema hizi waendelee hivyo hivyo. Serikali ni tamu, wanasemanga hey, sheria ni kama msumeno, inakata na mbele na inakata na nyuma. Ndio hii sasa sheria inakata watu, na ndio hii sasa serikali inaongoza watu. Walituambia bottom up, na bottom up bado watu walikuwa na understand English vibaya. Walisema ni bottom up. Bottom up walikuwa naelewa aje? Ni kutoka chini kwenda juu. Maisha kutoka chini kwenda juu, si maisha kutoka juu kukuja chini.